Alladhina yu'minuna bihi, anasema alladhina yakhafuna iqaba rabbihim, wenye kuogopa adhabu ya Mola wao. Alladhi yu'minuna bi, ambao wao wanaiamini adhabu hiyo kwamba ipo, maa annahum, pamoja na kwamba wao lam yushahiduhu, hawajaishuhudia kuiona, lakini wanaamini, wanaogopa. Basi hao wahum minasaati khaifuna, si kuogopa adhabu tu, hata ile kiyama chenyewe pia wanahofu nacho, wanakiogopa. Wa hadha, Musa tulimpa hiyo Furqan, lakini na hii Qur'ani dhikru, nayo ni mawaidha vile vile, tena mubarakun, mawaidha yenye baraka nyingi. Anzalnahu, tumeyateremsha. Afa antum, hivi nyinyi Waislamu, hivi nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lahu, ukumbusho huu, munkiruna, mnaukataa. Musa tulimpe Furqana, lakini vile vile wa hadha, na hii Qur'ani tumekupeni na nyinyi dhikrun, ni ukumbusho, mubarakun, wenye baraka, uliobarikiwa. Anzalnahu, tumeuteremsha kwenu, mlipaswa muufate, muwaidhike. Afa antum lahu, hivi nyinyi ukumbusho huo ndio munkiruna, mnaukataa, na ikataa Qur'ani. Wa hadha alqur'anu almunazzalu, hii Qur'ani iliyoteremshwa ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, juu ya Nabii Muhammadin rehma na amani juu yake, dhikrun, ni ukumbusho, liman arada, kwa anayetaka, an yatadhakkara bihi, kukumbuka kwa Qur'ani hiyo. Wa mauidha, na ni mawaidha ambayo kathiru naf'i, yenye manufaa mengi, wal khairi, na khairi nyingi zipo. Afa antum lahu, hivi nyinyi Qur'ani hiyo, maadhalika, pamoja na yote hayo, munkiruna, mnaikataa. Ghaira mukirrina, yani hamukiri, hamuthibitishi, hamukubali, bima fihi, hamuyakubali yaliyomo, wala amilina bihi, wala hamuyafanyii kazi kabisa yaliyomo humo. Wa hadha alquran, hii Qur'ani almunazzalu, iliyoteremshwa ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, juu ya Nabii Muhammad rehma na amani juu yake, dhikrun, ni ukumbusho, liman arada, kwa yule anayetaka, an yatadhakara, kukumbuka, bihi, kwa kupitia Qur'ani. Wa mauidha, vile vile ni mauidha, mawaidha ambayo kathiru naf'i, yenye manufaa mengi, wal khairi, na khairi nyingi. La kushangaza, afa antum, hivi nyinyi, lahu, Qur'ani hiyo, maadhalika, pamoja na yote hayo, munkiruna, mnaikataa. Ghaira mukirrina, hamuikubali, bima lahu, yale yaliyomo ndani yake, maadhalika mukirrina bima fihi, hamuyakubali yaliyomo ndani yake, wala amilina bihi, wala hamuyafanyii kazi mambo hayo. Walakad ataina Ibrahima rushdahu, kwa hakika tulimpa Ibrahima rushdahu, hoja zake, min qablu, tokea mdogo. Ibrahim alipewa hoja tokea mdogo. Akikupiga hoja utakuwa huna tu jawabu la kutoa. Kama kule kwenye aya nyingine nasema, tilka hujjatuna ataina Ibrahim ala qaumihi, hizo ni hoja zetu tulimpa Ibrahima dhidi ya watu wake. Kwa hiyo walakad ataina Ibrahima, kwa hakika tulimpa Ibrahima rushdahu, hoja zake, uongofu kwa maana ya hoja. Min qablu, tena tokea zamani, tokea mdogo alikuwa na hoja anakupiga na uongofu wake anao. Wa kunna bihi, na tulikuwa sisi kwa Ibrahima alimina, tulikuwa tunamfahamu vizuri kwamba huyu anastahiki kupewa hoja. Sio kila mtu tu unampa hoja, mwingine anatumia kwenda kufanyia mahoja zile kupinga haki. Walakad ataina Ibrahima, kwa hakika tulimpa Ibrahima rushdahu, hoja zake au uongofu wake, min qablu, tokea mdogo. Wa kunna bihi, na tulikuwa sisi kwa Ibrahima alimina, tulikuwa tunamfahamu kwamba huyu anastahiki na afaa kupewa hoja.
Walakad ataina Ibrahima alhujja, kwa hakika tulimpa Ibrahimu hoja, ala qaumihi, dhidi ya watu wake, fi sigharihi, tokea udogoni mwake tulimpa hizo hoja, na kweli akiwachachafya sana. Wa kunna bihi, na tulikuwa sisi kwake, alimina, twamuelewa vizuri kwamba anastahiki. Ndio maana faatainahu, tukampa ma yastahikuhu, kile anachostahiki nacho, fi ilmina, katika elimu yetu, min alhujjati ala qaumihi, kutokana na hoja juu ya watu wake. Walakad ataina Ibrahim, kwa hakika tulimpa Ibrahim alhujja, tulimpa hoja, ala qaumihi, dhidi ya watu wake, fi sigharihi, tokea udogoni mwake, wa kunna bihi alimina, na tulikuwa sisi tunamuelewa vizuri kwamba anafaa kupewa. Faatainahu, kwa hiyo tukampa ma yastahikuhu, kile anachostahiki kupewa, fi ilmina, katika ujuzi wetu tulilijua hilo, min alhujjati, kutokana na hoja, ala qaumihi, dhidi ya watu wake. Qala idh qala, miongoni mwa hoja alizopewa pale aliposema Ibrahim akiwa mdogo kama miaka 13 tu hivi pengine, liabihi, anasema kumwambia baba yake, baba yake ambaye ni muabudia masanamu na yeye ndio mtengeneza sanamu hasa. Yani uko kuzaliwa zaliwa jamani ni shida. Alivyozaliwa huyu Nabii Ibrahim, kazaliwa kwenye nyumba ya ushirikina. Baba yake ni mshirikina totali, yeye ndiye mchongaji fundi mzuri wa kuchonga waungu. We nyumba kama hiyo kweli utaongoka? Si maskhara. Ndo kama hivyo, upewe hoja tokea mdogo, lakini kwa kusubiri uwe mkubwa, ni shida. Nasema mimi ndo nimelelewa na masanamu yenyewe hasa yamenilea mimi. Si ndio ulikuwa ukilishiwa kwa masanamu? Si ndivyo watu walivyo? Hata kama kuna upotovu wafanyika, kwambia mimi nimelelewa bwana. Umelelewa na upotovu wewe. Kwa Ibrahim akatoka kwenye nyumba hiyo, uko kuzaliwa zaliwa kwake, basi alipenya kama vile alivyopenya Nabii Musa alayhi salam. Ndivyo alivyopenya Ibrahim alayhi salam. Alizaliwa kwenye kipindi ambacho kwa mwaka ule wale makuhani wa Namrudh walishatabiri kwamba kuna mtoto atazaliwa, huyu atakuja kuondosha madaraka, naye akaamrisha mwaka ule watoto wauliwe. Mama yake alikwenda kumzaa kwa hala siri, akamficha pangoni, inasemekana kamweka pangoni huko huko, na Allah akajalia zile siri ni zenye kufichika, watu hawakugundua, kwa sababu baba mtu ni mfanyakazi wa Namrudh, tunaweza kusema ni mtu wa ikulu. Sawa, pamoja, tuko pamoja eh? Anakuweko kazini miezi kadhaa, ndio anakuja nyumbani. Twafahamiana? Kama vile unavyoona kwetu kuna watu wanakwenda kufanya kazi Dubai, miaka mingapi mtu arudi kwake? Miaka miwili pengine ndio mkataba. Sasa we huku hujui kipitacho. Mama yule Allah alimpa ilham kwamba inasemekana akenda akamweka kwenye pango, akamficha pangoni. Aliishi huko kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa ananyonyaje? Alikuwa akinyonya dole. Allah kwa rehema zake akawa anapitisha maziwa kwenye dole lake. Kakaa huko miaka kadhaa, mpaka kwenye miaka kama hiyo 13 ndio akatoka kule, akaja huko, akasalimika eh? Sasa kaja kwenye nyumba ambayo watu waabudia sanamu, masanamu ndio yatengenezwa, yeye mwenyewe ndio apewa sanamu atembeze kuuza, inasemekana hivyo. Sasa we mzee kesha kupa amri ukauze, utaacha kuuza kweli?
Inasemekana ikawa anatembeza, lakini akitangaza kwa matangazo ya kudhalilisha. Saa nyingine akifika huko anafunga kamba, anaburura, jamani, mlioko hamna akili, njoni mnunue waungu wenu. Sasa watu wanaheshimu waungu, wanaona da, huyu jamaa, huyu kijana mbona anawadhalilisha? Wanunua hata kama hawana shida ya kununua, wanawanusuru wasibururwe. Na yeye anapumzika na ile kutembea sana barabarani, kutembeza waungu. Kwa hiyo anakuwa anauza haraka haraka. Watu wanaabudu sanamu kupitiliza. Idh qala li abihi, basi kumbuka aliposema Ibrahima kumwambia baba yake, yeye ana umri kama wa miaka 13, anamwambia baba yake na wazee wake, na hapa inakusudiwa wazee wake wote jamani, imezungumzwa abi kwa sababu mimbabi taghlibi tu. Aliposema kuambia wazee wake, wa qaumihi, na watu wake, ma hadhihi tamathilu, mvisanamu gani hivi, alati ambavyo antum nyinyi laha visanamu hivi akifuna mwakaitikafu mwaviabudu. Yani anavipiga piga mateke hivi, yani anawambia kwa kudharau, ma hadhihi, vidude gani hivi, tamathili, visanamu gani hivi, alladhi ambavyo antum nyinyi laha, eti vidude hivi, akifuna ndio mnakaitikafu mwaacha yenu mwaviabudu, vinini hivi? Waweza kumwambia mzee wako hivi? Na ukimwambia akakuachia radhi, na jamii yote itakusema tupo Tambua hana hekima. Maana watu hawatakiambiwa makosa. Kwa kuwa hawatakiambiwa makosa, basi utakavyowaambia vyovyote kwa ukali. Tupo Kasema kwa ukali. Sasa haya sijui kama ni ukali. Maneno haya mimi na wewe tukiwaambia wazee wetu tutaatwa watovu wa adabu. Ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, ni visanamu gani hivi ambavyo nyinyi mnavikalia itikafu mwaviabudu hivi? Hoja hiyo eh? Haya, jawabu utakuwa nalo. Idh qala li abihi, pale aliposema Ibrahima kumwambia baba yake Azar, akiitwa Azar baba yake. Wengine wanasema Azar si baba yake, ni babake wa kumlea, lakini Qur'ani imesema abihi eh? Haya, aliposema kumwambia baba yake Azar waliqaumihi, na watu wake, ma hadhihi alasnam, ni visanamu gani? Si unaviona hivi tena visanamu gani? Watu uliza hivi, kama si vya miti, si waviona vya miti? Ma hadhihi alasnam, ni visanamu gani allati ambavyo sanaatumuha, mmevitengeneza biaidikum, kwa mikono yenu, wallati, na ambavyo antum, nyinyi baada ya kuvitengeneza, muqimuna, mnasimama ala ibadati, ya kuviabudu. Si maajabu, mmetengeneza wenyewe halafu mwabudu nyie. Si ilikuwa vyenyewe vikuabudu ni nyie? Maana nyie ndio waungu mmevitengeneza. La kushangaza, mmetengeneza nyie, mwaabudu nyie, sio yenyewe kukuabudu ni nyinyi. Idh qala li abihi, pale Ibrahima aliposema kumwambia baba yake Azar, waliqaumihi, na watu wake, ma hadhihi alasnam, ni masanamu gani allati, haya ambayo nyinyi sanaatumuha, mmeyatengeneza wenyewe, biaidikum, kwa mikono yenu, wallati, kisha antum nyinyi muqimuna, mnasimama ala ibadatiha, kuviabudu. Inakuwaje? Jawabu, qalu, wakasema wajadna abaana laha abidin. Ndio jawabu kweli. Wajadna, tumewakuta nayo, abaana, wazazi wetu, laha, masanamu haya, abidina, wakiabudia. Kwa sisi twafata, tumewakuta toka wazazi wetu wakifanya vitendo hivi na sisi twaiga. Hizi hoja zilikuwa zikitolewa na makafiri, leo zatolewa na Waislamu. Waislamu wafanya mambo ambayo sio, ukiwaambia nyinyi hili jambo mwafanya jambo hili, kuna ushahidi gani kwamba hili lafaa, si uzushi huu? Wakwambia a tumezaliwa tumewaona watu wafanya haya, wazazi wetu. Hivi wazazi wetu hawajui? Hizi ni hoja za makafiri.
Muislamu wewe, hoja hii haikufai eti mie toka wazazi wangu nilikuwa na waona wafanya, au wazazi wako wao walikuwa mitume. Ndiyo maana ilikuwa inakuja jawabu katika baadhi ya aya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipewa jawabu kama hii, alikuwa akiwaambia araaitum walau kana abaukum, hata kama hao wazazi wenu la yaaqiluna shay'a, hawafahamu kitu, ambao utukana wewe utaambiwa, hata hawana akili, hawafahamu jambo, mtafata tu. Hoja ya kufuata taklidi al-ama, kufuata sawa, si vibaya kumfuata nani? Mzazi, pale ikiwa mzazi wako kaongoka na yale anayoyafanya ni mambo sahihi, si kufuata tu kibubusa, la, ufuate mzazi wako yale anayoyafanya kwamba ndiyo yana ushahidi. Lakini leo utatajiwa mashehe, alikuwepo shekhe fulani bin fulani bin fulani, hajasema. Sasa kuwa hajasema huyo shekhe fulani bin fulani si ushahidi ya kwamba liwe lafaa, madhali kwenye Qur'ani au kwenye hadithi lishasema halifai, au halikuja kwenye Qur'ani wala halijaja kwenye hadithi. Kwani nani hajui kwamba mashekhe hapo nyuma kidogo walikuwa wanaogopana? Sio kule nyuma zaidi, nyuma zaidi kwa hakuna hicho kitu, hapa nyuma kidogo hapa. Kipindi hicho sisi pengine hatujazaliwa au karibu na kuzaliwa, hapo nyuma kulikuwa kuna woga, watu walibeba shirki wakawa na ushirikina wa hali ya juu kiasi ambacho wale wenye elimu zao walikuwa hawawezi sema mambo kwa kuogopa ushirikina. Akisema katiwa chura wa tumbo kwa maskhara, wewe hawezi kusema. Kwani kwa mfano mimi nakumbuka katika matendo ambayo niliyaona mashehe wakiyafanya, kuna kitendo kinaitwa kuwaua. Mimi nilikiona kikifanyika. Yaani mwanamke akishazaa siku ile sijui ya 40 hawezi koga mwenyewe, akatafutwe shehe, ndo anaita kuwaua. Shehe anakuja kumtia tohara. Tena mume mwenyewe alivyokuwa mpumbavu na mjinga, enda mtafuta shehe, anakuja anawekwa uwanjani, mwanamke anajifunga kanga ya kifua, kichwa wazi, yaletwa ndoo ya maji, shekhe anamkogesha mwanamke nifasi. Na waitu toharata minan nifasi, anuia yeye shekhe. Yule aliyekoshwa hanui, anuia shekhe. Kwa hiyo aliyenuia hajakoga, aliyekoga hajanuia. Shekhe kanga ya shingo, kanga ya kifua, halafu itie na maji, hali inakuwaje hapo? Si walaunga wale wakifanya hivyo ni mashehe. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha. Kumbe achungulia mao, kanga imejibana na mwili, sio maskhara. Akiondoka pale anakatiwa na ugali, yani imekuja kukashifu watu na kulipwa alipwa. Mashehe hawajui, jiulize, wajua? Sijui kama katoharika. Halafu la kujiongeza tu, walipombeba yule mtoto, siku walipofanya kitendo cha kumbeba yule mtoto hawakwenda mwita shekhe, si mwanifahamu? Ile siku walipofanya ile harakati yakabebwa yule mtoto, mwanielewa nyi watu wazima, hakutoka yule baba mtu akaenda mtoto, shekhe we, jana tulikwenda mjini na mwenzangu, kwa hiyo njoo utukogeshe. Waliweza kukoga wenyewe, huku hawawezi, josho lile lile kubwa. Kwa hiyo hoja ya kwamba tuliwakuta wazee wetu tokea zamani, hiyo sio hoja. Hoja toa Qur'ani, toa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa tena sahihi, sio hadithi tu. Tupo eh? Sio tu ulete hadithi tu za kutunga tunga, nyingine za kutunga tu. Rakaatani almutazawiji khairun min 70 rak'atan anasema al-azbi, au sio? Rakaa mbili za aliyeoa ni bora kuliko rakaa 70 za mtu ambaye hajaoa. Uongo mtupu. Mmeshindwa kutafuta hadithi sahihi za kuwashajiisha watu kuoa, mpaka mtafute mahadithi maudhu muambie watu. Kwa hiyo ushahidi si kwamba toke ya zamani, toke ya wazee wetu. Ushahidi utoe aya, ushahidi utoe hadithi ya Mtume tena sahihi au hasan, yani maamulu, iwe hadithi ambayo kisheria ni maamulu bi, yafaa kufanyiwa kazi. Qalu, wakasema wajadna abaana, tumewakuta wazee wetu, laha, matendo haya, abidina, wakiabudia hawa. Qala lahu qaumuhu, wakasema kumwambia Ibrahima watu wake wakimjibu, wajadna abaana, tumewakuta wazazi wetu, yaabudunaha, wakiwaabudu hawa. Kwa hiyo na sisi faabadnaha, tunawaabudu, taasiyan bihim, kwa kujigeza kwao. Taasiya ni ile uswa, kwamba tunaabudu taasiya bihim, kwa kujigeza na wazee wetu, kwamba wazee wakifanya na sisi twawaiga wao. Qala Ibrahima akawapiga jengine dongo jengine, akawaambia lakad kuntum, basi kwa hakika mmekuwa nyinyi, antum nyinyi, wa abaukum, na hao wazee wenu, fi dhalalin mubin, nyinyi wote wapotevu wakubwa. Ikiwa baba zenu waliabudia haya, basi wao na nyinyi nyote wapotevu wakubwa. Mwambie mzee wako hivyo leo, utakuwa vipi? Utaambiwa hikma, hikma. Hii si ndio hekima jamani? Kala, akasema Ibrahima, lakad kuntum, basi kwa hakika mmekuwa nyinyi. Tena katumia laqad, kadi, na mbele imekuja fiilu nakis, lakini maadhi liyufida tahqiq min akhwati kana min kana yakunu, mlikuwa nyinyi, antum nyinyi, wa abaukum, na wazazi wenu, fi dhalalin mubin, muko kwenye upotevu ulio wazi. Na kweli liko wazi, wewe jambo wachonga mwenyewe alafu waliabudu hiyo atakatochi kwamba umpotea. Dude limekaa haliwezi kusogea mpaka ukalisogeze mwenyewe, alafu waliabudu, la kusaidia nini hilo? Maana yake samahanini, wakati mwingine bora hata mtu aabudie mbwa. Samahanini, sina maana ya kwamba afaa kuabudiwa, lakini afadhali kidogo waweza ukamtuma kidogo akakukamatia japo panya, si ndio? Lakini dude tu umeliweka pale halifanyi lolote, halafu eti Mungu nawe unaamini Mungu akusaidia. Akusaidia nini? Hana manufaa yote yoyote yaliyopo pale umfanyie wewe. Hata kukoga mwenyewe hakogi, kama hujaenda kumfuta wewe mavumbi, atabakia na mavumbi mpaka atanuka. Kwani hakika nyinyi, anasema, na wazazi wenu nyote wapotevu wakubwa. Qala lahum Ibrahim, Ibrahimu akawaambia, lakad kuntum ayuha tabiuna, kwa hakika mmekuwa nyinyi wafuataje nyinyi, antum nyinyi, wa abaukum, na wazazi wenu, almatbuuna, wenye kufatwa, nyote, fi dhalalin wadih, muko katika upotevu wa wazi, an tariqi alhaqi, kwamba mmepotea kwenye njia ya haki, hamko kwenye haki. Qala lahum Ibrahim, akasema kuambia wao Ibrahim, lakad kuntum ayuha tabiuna, kwa hakika mmekuwa nyinyi mnaofuata kufuata wazazi wenu, antum nyinyi, wa abaukum, na hao wazazi wenu, almatbuuna, wafuatwao, nyote, fi dhalalin wadhihi, mko katika upotevu wa wazi, an tariqi alhaqi, mmepotea njia ya haki, hamuko nayo, mko nje kabisa.